Oya,
Oya.
niambie.
Vipi kisukari?
Kama kawa.
Sio kali mwanangu.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Mbona kinyonge kama hivi?
Unajua tumechiliskani hapa damu yangu.
Au sio?
Eh, shem ni aje?
Poa, vipi?
Sio kali.
Baba vipi?
Kama kawaida.
Mali sipo.
Hali hivyo kibao tu nimejaa.
Nageuka hapa nishajua.
Poa.
Au sio? Mzee wa kazi.
Haina noma mwanangu.
Mida mwanangu.
Dua.
Poa.
Ah. Kisukari sio anaendele huyu. Yaani mwanangu anawatafuna kishenzi yani huyu mshikaji huyu.
Unajua huyu boya anapendwa sana na mademu.
Ndio.
Ila anapenda sana chini. Yule itakuwa na nyota ya ukimwi. Siku si nyingi tutamzika.
Na huyu tunamzika huyu. We! Ah ah. Si! Kilichombo. Mtoto wa kwenda.
Shida yangu, nipe hela zangu au nipe stuli yangu. Ai leo ni babaishi. Wewe unavyotaka mimi leo nataka.
Mwanangu kwani ofisini hapa?
Usiwe kama ofisini.
Kwani hapa ni ofisini?
Mimi shida yangu nataka stuli yangu.
Oya, kuna misha hela mimi naenda kufuata, hebu niache basi.
Kila siku yangu shi sound tu fundo vipi?
Oya wewe, kwani mwanamke kitanda au godoro hapa?
Bana kalia.
Eh?
Nataka
Sikiliza nikwambie wewe, mwanangu usiniambie chochote. Sina kitanda, sina meza, sina kabati. Utakachoamua amua.
Oya, tupasuana mwanangu.
Pasua, amua, amua unasemaje?
Pasuana. Angalia.
Oya, oya, unanipiga visu wewe.
Si babaishi juu.
Wewe kupasua mtoto wewe.
Ah, kwa tishani huko.
Oya wewe, usiotembea uso mimi nakupasua mwanangu, ndio nini wewe mchamba wewe?
Wewe tishani huko. Angalia, baridi.
Wewe si mchamba kabisa wewe.
Tutakutana mwanangu ila.
Wewe mdogo atakuleta mia uso mimi wewe. Wewe uniambii kitu mchamba wewe.
Tutakutana baridi. Tutakutoa busta safari hii.
Mtoto mdogo tu unataka niambie kitu gani?
Sawa mwanangu safi. Ila tutakutana tuchana nyundo mwanangu.
Mshamba mkubwa wewe. Mtoto nini nitakupasua mimi wewe kunguru wa Zanzibar wewe.
Wewe unaletea kadi. Na leo sasa unaletea chuma moto hiyo.
Au niambii chochote wewe.
Poa.
Oya paka poda. Mbona chukuliaje kwani mwanangu? Kidogoli changu toka nilipokuuzia mpaka leo yani. Tukikutana tunapishana tu. Asa sakana waonana. Fanya mpango mimi nisepe.
Najua mwanangu mbona unanidai, au sio bwana? Hapa mimi niko empty kama CD. Kwa kuna uwezekano baadaye mimi nikija mtaani nitakupa hela yako. Hapa sina kitu kinaishi na mwai mwanangu.
Kisukari, hizo taarabu unazoniletea unajua?
Sasa sina hapa nifanyaje?
Hizo taarabu unazoniletea unajua, alafu unausikia tu muziki wangu ujue. Unausikia tu muziki wangu. Ah, geuka tu kwa langu.
Kwa nini ushapanga au sio?
Geuka tu kwa langu. Oya. Twende. Changamka. Oya, twende. Oya. Twende basi.
Kwa nini ushapanga au sio?
Oya eh.
Ndio hivyo. Nimemtumia message baba yake mpaka sasa hajanijibu chochote. Nampigia simu anakata. Mwisho wa siku ameamua kuzima simu yenyewe kabisa.
Imelda, unauendekeza sana huyo kisukari. Anakuburuza kama timu ya mpira anashika mpira katika msimamo wa ligi. Yaani amesahau kabisa kama unaelea hiki kibaka chake. Wanaume wanaboa jamani.
Sasa hivi hapa akanyagi na hiki kitoto chake chenyewe mwendo wa bata kinaalisha hatari. Yaani sijui nimfanyeje huyu, amenifubaza. Nimechoka kutumika kama taulo la gesti. Nimechoka kulia.
Mazito. Ugegei unaweza lakini.
Unamaanisha nini?
Kukuta hapa mshenzi wewe. Mwana mzaa, mwana zao sio kwa na haya. Jicho imekutoka kama ndimu mbichi. Muone kwanza. Kisukari anashindwa kuniletea pesa ya matumizi mtoto wake, anakuletea wewe. Akujalia kama nani? Muone itakuwa wewe umemroga, sio bure. Lione kwanza. Sura baya, juu ya peskali. Nywele zimenyenyoka hizo. Lione.
Kwanza hasilolijua shoga yangu huyu bado msichana kabisa, lakini kazalishwa mpaka leo bado anamnaniliu, yani anamzeesha. Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa ulijui, utazalishwa na wewe utazeeshwa kama alivyozeeshwa mwenzio. Usijione sasa hivi wewe bado msichana hujazaa unamnaniliu mwenzio. Sasa sikiliza nikwambie, mwache
Alafu huyu anadharau, huyu anadharau. Sasa subiri tumuonyeshe hizo dharau zako, ngoja tukuharibu sura mshenzi.
yani usifanye wewe, mbona unafanya wewe unadharau.
Chana dela hiyo. Mjinga wewe.
Unamkimbia mbona anakimbia?
Mbwa mkubwa.
Mbwa mkubwa wewe.
Toka nje uone.
Ungekuja kulea midoli.
Tukaone mboga zako hizo. Mwanamke mzuri unakula mboga ya mijani, mjinga mkubwa wewe.
Tuone shoga yangu.
Na tutarudi tena, tukirudi tena tukuache mbwa wewe. Matija, tunafanyaje? Huyu Mswahili hapa yupo juu. Na hapa ametoka makusudi. Amejua kabisa mimi lazima nitakuja.
Jeuri dawa yake kusudi. Emilda hawezi kukimbia kivuli chake. Nilikwambia kwa ni kisukari ni kimeo, tena ni kimeo. Si pesa zake anaonga madanga yule.
Mwanamke.
Yaani hapa shoga yangu tusiondoke mpaka ujue hatima yake.
Sema umenikumbusha kitu. Funguo kuna mahali anaachaga. Labda aihamishe. Leo hapa nasema sitong'oka jino moja. Hata huyu usiku wa manane atanikuta hapa.
Wewe. Hebu rudisha funguo. Wewe mkuu sana chukua funguo. Eh? Hebu funguo. Wewe, usinizoee. Mimi tushamalizana huyu, sawa? Tushamalizana mimi na wewe. Sitaki ufike.
Unasemaje wewe mbokoko? Hiki kifaranga chako kinaumwa. Nimewasiliana na wewe umeniletea dharau. Sasa nimefuata pesa ya matumizi.
Pesa? Wewe si juzi umetoka bila kubaya hela mimi hapa. Afu leo ngoja tena pesa, si ndio? Imami kwa benki, si ndio?
He? Weshemela vipi wewe? Uliamba pesa ni mapambo au picha baki kuzitazama. Pesa kazi yake matumizi, amezitumia zimeisha. Hacha ubaili hadi kwa mtoto wako wewe.
Afu mwanamke nisikilize, sawa? Usinizoee. Usinizoee. Nitakutoa macho siku, sawa?
Ai muski vipi? Mimi ni shoga yake. Ukweli unakuuma eh? Hapa sikupifungua.
Wa kisukari. Ah, tulako unajua anazogoa sasa.
Tulenzi mwanangu.
Oa, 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 kabisa nini? Oa, ingia ndani upe changu, ingia ndani upe changu. Ingia ndani upe changu babu.
Basi umekuja sasa pesa yako.
Oa, ingia ndani utoe sapa yangu niondoke babu. Sitaki maneno mengi.
Hela yako unapewa nyange za nini?
Oa, changamsha.
Oa kipipa. Mwanangu mzigo wa leo famba mwanangu. Ili silonya kabisa ili damu yangu. Ah. Yaani mwanangu leo kitu huna. Hamna bangi hapa, amini.
Mama Songe unamwimbia nani sasa? Hapo sikia nikwambie, sawa? Siku hazifanani. Acha kuzogoa ujue.
Da, sema kweli mwanangu, muda mwingine nikiwa zangu pale ofisini nini? Nikiwa nimepiga kitu changu. Yaani hata aje mteja anadai mkabati. Mimi namuona kolo tu.
Unajua siku utakuja kuyavagaa miziki ya Wajeda. Alafu pale ofisini unakuja kuona kama Guantanamo.
We.
Alafu unajua nyinyi mafundi seremala, yaani mchape wa advance tu. Mnakuwa mnajisahau.
Mwanangu sikiliza nikwambie. Unajua fundi seremala na fundi cherehani, yaani wanalana toka huko kizazi cha Yesu huko. Kwa sababu wanatengeneza ule msalaba ule. Ni fundi seremala. Alafu wanatengeneza ile sanda sasa ya kumzikia Yesu ile. Ni fundi cherehani. Kwa laana imetoka huko, ndio maana uongo hawezi kuisha kwa mafundi hao. Mimi sina kuchana. Hii.
Unajua fundi mkweli ni kinyozi tu. Lakini na yeye angekuwa na utaratibu wa kuacha vichwa pale saluni. Pale saluni vingejaa kishenzi yani mwanangu.
Siwezi jizuia Sema wako wema, sio kwamba najigamba, umenitenda mema na siwezi jizuia kusema.
Wewe Mboni, huyu mbwa ameenda wapi hapa?
Waungwana akikutana sharti tuanze kusalimia. Hata ni wewe mama mwenye nyumba umeshindwa kunijulia hali, unapita kama unapita kisiki, alokupa wewe ndo alonyima mimi.
Niwie razi Mboni. Kisukari ananisumbua sana na pesa yangu. Naomba nisaidie. Kisukari ameenda wapi?
Pole sana. Tatizo nafuga mbwa kwa kutegemea mavi ya walevi. Kweli ulimwamini Kisukari?
Lakini jana nimempigia simu na akanihakikishia kabisa kwamba atanipa hela yangu leo nimfuate nyumbani. Kwani ananifanyia hivi?
Lakini dunia hii ya leo namtafuta mtu kwa tochi. Mpigie simu.
Kweli umenikumbusha. Ngoja nimpigie simu. Hapatikani. Huyu boya kazima simu makusudi. Ila nitamfurahisha. Na akija usimwambie kama nimekuja hapa. Ngoja niende.
Hapo.
Kama kawa mwanangu.
Kama kawa.
Ile ile.
Mambo yanasemaje?
Dua bwana.
Au si? Na kumekucha.
Umekucha.
Bwana. Tuongee jambo kama tutakiume mwanangu. Kweli kwa sababu jambo langu mimi la kwako, afu jambo lako la kwangu. Tuone mwanangu wangu sawa.
Nini?
Mwanangu mimi ni kwako. Ni kwa kwangu. Tena sio kitu mwanangu. Wewe yaani kama tumpe kitu mwanangu niazime leo hii mwanangu alifanya maarifa nichukua takeni mwanangu.
Sio mwanangu, mimi naona kama ghafla sana. Yaani unaona kama unalocha baba. Kwa sababu gani? Au majengo amekuletea nani miusho miusho unaona?
Mwanangu, yaani nakwambia hivi maji yashakuwa shingo mwanangu. Unajua nimekwama? Yaani kama chochote kitu mwanangu ni stili mshikaji wangu.
Sema unajua nini? Umeambiwa hata ukiwa mbea vipi huwezi kujua siri ya kaburi. Kwa hiyo acha nisikudodose sana, lakini naona kama leo umelalia bunge ndugu yangu. Kwa sababu jana tu nimetoka kumtumia mshua hela kijijini kule. Hali yake sio nzuri. Lakini kuna mteja baadaye atakuja kuchukua kitanda chake. Kwa akinipa mtonyo kidogo, mimi nitakustua. Wewe wangu siwezi kukuacha. Si unajua tena.
Au si?
Amini.
Basi wana noma mwanangu. Media.
Fresh damu yangu.
Poa.
Haya bwana.
Wewe. Hey, jamani. Njoo bwana. Njoo bwana, njoo.
Ile dressing table ndo nimepiga vanish iko kwenye jua pale inakauka. Kwa hiyo kuanzia juzi mimi sikuwepo hapa ofisini. Kwa hiyo nimerudi jana. Iko pale baadaye, lakini itakuwa vizuri.
Wewe vipi? Mbona jinsi? Eh? Mimi hajaleta hayo.
Ndio.
Utaoa sasa dakika mwisho utakuja kufa wewe. Sasa ngoja nikwambie. Mimi kuna dili nataka nikupe.
Nadili tena.
Kuna mpangaji wangu ananisumbua sana.
Ah.
Ana mwezi wa 3 sasa huu. Hataki kunipa hela yangu.
Okay.
Yaani mimi nataka nikavunje ule mlango wake.
Nikamvunjia mlango wake. Ah, sawa mzee dada, hamna shida.
Sawa basi chukua vitu tuondoke.
Lakini umefuata sheria dada, maana tuje tukaenda tukafanya kinyume.
Nyumba ni yangu mimi, nyumba ni yangu mimi.
Kwa sawa.
Wewe twende tu, hamna shida.
Hamna shida. Ah, sawa sawa.
Shida yangu unipe hela zangu au nipe stuli yangu.
Twende bwana.
Yaani leo ni babaishi. Wewe unavyotaka mimi leo nataka.
Oya mwanangu, kwani ofisini hapa?
Usiwe kama ofisini.
Kwani hapa ni ofisini?
Mimi shida yangu nataka stuli yangu.
Oya, kuna misha hela mimi naenda kufuata, hebu niache basi.
Kila siku yangu shi sound ndio fundo vipi? Mimi
Oya we, kwani mwanameba kitanda au godoro hapa?
bana kalia.
Eh?
Nataka
Sikiliza nikwambie, oya mwanangu, usiniambie chochote. Sina kitanda, sina meza, sina kabati. Utakachoamua amua.
oh, tupasuana mwanangu.
Pasua, amua, amua unasemaje?
Tupasuana. Angalia.
Oya, oya unanipiga vipi wewe?
Si baba hizo juu. Nasemaje?
Wewe kupasua mtoto wewe.
Ah, kwa kwa tishani huko.
Oya wewe, usiletee bia yuso mimi nakupasua mwanangu, ndio nini wewe mshamba wewe?
Kwa tishani huko. Angalia, baridi.
Wewe si mshamba kabisa wewe. Wewe mtoto mdogo atakuleta mia yuso mimi wewe.
Tutakutana mwanangu ila.
Wewe uniambii kitu mshamba wewe.
Tutakutana baridi. Tutakutoa busta safari.
Mtoto mdogo tu unataka kuniambia kitu gani?
Sawa mwanangu safi. Ila tutakutana tuchana nyundo mwanangu.
Mshamba mkubwa wewe. Mtoto mimi nitakupasua mimi wewe kunguru wa Zanzibar wewe.
Wewe unaletea kadi. Na leo zangu na yote tashua wote hiyo.
Au niambii chochote wewe.
Poa.
Vipi mwanangu?
Nipo chuo.
Tuwasiliane, subiri. Subiri hapo. Niambie.
Au chula kuna kisima unaendelea wapi?
Mchua kanipa kadiri na kwenda kufunga mlango hapo kwake. Unajua tena.
Sasa achana akili za kipindi. Kuna bonge la mtonyo limetangazwa huko. Hebu achana temana naye tuondoke bwana.
Unajua nini? Hii pia ni kazi. Alafu nipe basi hata muktasari kidogo basi mwanangu kwamba tunaenda kufanya kitu gani kwa sababu mimi siwezi kuelewa. Hii ni dili mwanangu, pia unaniachia dili alafu unanipeleka wapi? Sielewi chochote.
Yaani mwanangu kuna issue bonge la issue ya pesa ya kwenda na kubadilisha maisha.
Acha masiara.
Unamkumbuka yule kisukari alipita na jana kisukari?
Ndio, ndio.
Maskani pale unamkumbuka sasa yule pale mwanangu kumbe baba yake kigogo. Alafu mtoto kumbe kapotea kwao toka jana. Jana si unakumbuka tulikuwa na kisukari pale.
Mwanangu naanza kupata sana nini kidogo. Unajua ndio maana mshikaji leo kaja ofisini pale. Umeona bwana, kaja pale sema nikopeshe hela, nikopeshe hela. Sema jamaa kwa nini kuja kukopa hela? Sema nataka kuhama. Kumbe anataka kukimbia so ni kumchoma.
Sasa nisikilize. Twende na wewe chula, tuje tukamchome kwa wazee.
Haipingwi mwanangu.
Tubadilishe maisha mwanangu.
Haipingwi. Sikiliza kwanza. Bwana fundi mwenzetu kapata ajali ya bodaboda hapo na nini. Hospitali. Sasa inabidi sisi mafundi wote twende. Mimi fundi mwenzetu unajua. Wewe mimi nitakuja nyumbani baadaye. Au kama ukiona nachelewa unakuja ofisini, sawa? Watu zetu mwanangu. Wifi yako huyo. Mama mtu mambo. Safi, habari za kwako? Sasa hivi? Sasa hivi fresh tu. Ah, sasa sikia mama mtu. Wewe ifanyie kabisa usafi usafi nini nikija. Kama hivyo. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya.
Yaani mwanangu unamsema kisukari kumbe mwenyewe unaendekeza sana kipo cha manyoya mshikaji wangu.
Wasikiliza mwana. Shemeji yako amesema kidogo zinamnyevua nyevua kwa lazima mwanangu mimi sio kidume wake. Sasa kuna nani tena zaidi yangu? Usha kupiga simu na mwanamke wewe lini?
Wewe endekeza hicho kipo cha manyoya. Alafu tuone utafikia wapi.
Dua. Sije tutafuta hela kwa sababu hicho hicho kipochi manyoya.
Wewe si unajifanya msalamani, mimi mtoto wa mjini tokea kitambo. Mbwa Matilda, mshushie upanya wake.
Shoga yangu, hayo ndio maamuzi ya kishujaa. Shemu, usijue kutia mimba tu, mimi na wewe ukaiue. Tuanze shoga yangu.
Kuna tida.
Jirani vipi? Mbona una mtoto mgongoni?
Wewe acha tunashinda kuelewa. Ni mama yake anibwagia mtoto barabarani yani da. Basi basi basi.
Tatizo nyinyi wanaume ni wagumu kwa namna moja ama nyingine. Mkiwa mbali na ukoo mtoto wa mtoto wenu, mnakuwaga wagumu sana.
Sikia kitu kimoja. Naomba unishikie mtoto. Kuna sehemu naelekea. Ile nikija mimi nitakutoa. Naomba nishikie mtoto. Mara moja.
Jirani hapana, mimi mwenyewe hapa unavyoniona nimefiwa, naondoka hivi.
Mshike bwana. Sikia mamjengo, naomba kitu kimoja. Kesho mimi niko mtaani, njoo chukue lako maskini wewe. Unaelewa?
Ama kweli maskini akipata makalio liambwata. Itakuwa umenifaa kweli, maana kesho nadaiwa marejesho. Na sijui umezokota wapi hizo hela.
Eh, wewe rofa tu. Kesho njoo chukue lako, maana maneno yamekuwa mengi mtaani, tukae kwa amani, kwa bei gani unanidai mimi?
Sasa kesho nije afu nidanganye, uwe una hela, utanijua mimi ni nani.
Njoo chukue lako, mimi kesho mimi nipo. Rofa tu.
Sawa, ni hiyo kesho.
Oh. Nzuri. Yes, mama.
Baby, napenda kuliona tabasamu lako kila wakati. Babangu mimi ni mtu anayefahamika sana Mwanza. Wewe unajua nini? Kwa muonekano wake anaweza akakusaidia hata wewe, ili mradi tu uwe na msimamo wa kunioa.
Kwani mbingi wako anajishughulisha na shughuli gani?
Bado ni mapema mno, ila usijali, iko siku utajua. Lakini kwenye hiyo siku mimi ningependa iwe ni surprise kwako mpenzi wangu.
Sawa, ila nina mshikaji wangu anaitwa Kipipa, jana kanionyesha simu moja kali sana. Mimi naheshimiwa. Mimi na imani nikitoa hata nusu atanifanikishia, nitaipata.
Usijali kuhusu hilo, usijali kabisa. Tutampa 80,000 alafu kesho tutamalizia 40,000. Na kuhusu mwenye nyumba, ondoa shaka kabisa kuhusu hilo.
Hapa anasumbua mama, mimi sina hata amani hapa.
Usijali, kesho pia tutampa pesa zake. Kwanza mimi leo siondoke.
Kwa hivyo mwanangu, yani nimekuja hapa nina shida mwanangu. Kama una mfuko ule mkubwa ambao unaingia ndoo 10 za mahindi, ni azime na issue nao kishenzi mwanangu.
Kule mashine mwanangu, sina kazi na nimefukuzwa sasa hivi. Natamani sana kukusaidia, sema sina kitu mwanangu.
Sema nini? Mwanangu mimi nina shida kama shilingi 20,000. Yaani na jambo limenikaa kooni kishenzi. Yaani nashindwa hata jinsi gani kujiengua.
Da mwanangu, sina loli hilo na umaridadi unaficha umaskini. Sina shilingi 5.
Kwa mwanangu hata nusu yake hamna mwanangu.
Ningepo na nusu basi ningekupatia. Sina loli hilo.
Poa na noma.
Basi kwa pamoja.
Nimekuletea mfuko hapa nimeagiza mkubwa kwa ajili ya kuweka nguo zangu chafu. Si unakumbuka?
Asante. Hebu subiri, mbona una haraka? Hebu nisikilize. Hilo tendo tutalifanya, lakini sio kwa wakati huu. Hadi utakaponioa.
Mimi na wasiwasi na
Hapana, nani zaidi yako?
poa, haina noma. Ila baadaye basi pandisha juu basi tutakutana sasa.
Mbona kujawahi kama wewe? Na vifaa vyangu viko wapi?
Nimekuja kukupa taarifa kwamba bado sijamalizia. Ila nikimalizia mimi nitakuletea mwanangu.
Ila kesho asubuhi nataka nitoke site. Sasa nakuomba mwanangu, niletee vifaa vyangu.
Poa, haina noma. Haina noma.
Basi poa, tuko pamoja.
Wewe mpumbavu, unajua umenisumbua sana leo. Jana nimekupigia simu kaniambia nije leo asubuhi. Nakuja hapa sijakukuta. Eh? Kwa nini unanisumbua lakini? Alafu mbona sikia sauti ya mtoto humu ndani? Analia. Umempata wapi mtoto? Na kwa nini umemfungia ndani? Sinaongea na wewe. Sasa leo usiponipa hela yangu, yani siondoki hapa. Na wewe mtoto humo ndani usipomtoa. Hebu fanya upesi unipe hela yangu niondoke bwana. Hebu subiri basi. Najua umenipa hela yangu. Yaani leo umenitia jeuri kwenye vikoba. Sababu kwa roho yangu yote kwenye vikoba. Wewe umenitia jeuri. Lakini subiri kwanza. Huyu mtoto anaolia humo ndani mbona unamtesa? Kwani mtoto wa nani? Na kwani umemfungia humo ndani? Ah, mimi hayanihusu. Bora nishapata hela yangu haina shida.
Unakumbuka ile pesa ile kuja nao jana mwanangu? Unaikumbuka ile pesa? Babu, ile pesa ninapokuambia. Yaani kumbe yule mwanangu, yule ni mtoto wa kigogo, afu baba yake sasa ni mbunge. Yaani mpaka hivi sasa ninapokuambia mwanangu, bonge la mtonyo tunapiga. Hebu niambie kwa wapi kwanza mwanangu tupate mtonyo mpaka mtandaoni kaenea mtandaoni kote ninapokuambia, yani hiyo hela. Tunatajirika mwanangu, kijijini hapa tunakuwa ashua. Unajua ashua? Ona. Ona mzigo huu hapo mwanangu. Ona mzigo huo. Hiyo pesa mwanangu. Tunakuwa madoni kijijini hapa tunaheshimika. Alafu hiyo bonge la pesa mwanangu limetangazwa mtandaoni nono, ukimpata tu yani mtoto yule. Wewe kisukari. Sasa sikia, mimi naenda kukuchoma mwanangu. Mimi siwezi kukaa maskini, mimi naenda kukuchoma. Wewe umeondoka bila kunijibu, mimi nakuchoma.
Niambie. Fresh bwana. Supo mbundini hapo. Sasa nataka keli na mzigo nyumbani leo hii, kwa simu nitakupelekea mwanangu. Leo hii. Basi mimi nitakungoja. Nitakungoja maskani, njoo bwana. Ah, poa mwanangu.
Mwanangu anasemaje huyo? Tushituane mwanangu. Sasa ushasema na mzigo, mimi kupata kibarua sasa kushirikisha. Oa.